Jumapili inayokuja tutakuwa na ibada ya kupanda mbegu, lakini itaenda kwa jina la Jumapili ya mafuta ya upatanisho. Mafuta ya upatanisho. Na hichi nilichokiongea hapa leo tutakimalizia Jumapili. Kivipi? Inawezekana lugha ulio nayo ndani yako sio lugha ya watu ulio nao. You need shift. Unahitaji kuhamishwa. Kila mtu ni mzuri kwenye nafasi yake. Narudia tena, hakuna mtu mbaya kama akiwekwa kwenye mazingira yake. Ndio maana kuna watu walioko magereza kule hatusikii sifa zao mbaya, pamoja na kuwa mtaani walikuwa, kwa sababu kule magereza ni nafasi zao, ni mahali pao pa kukaa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yes. Kwa hiyo kila mtu ana position yake, lakini kuna mtu mwingine sio wa kukaa kwenye mtaa fulani, ila yupo. You need shift. Na hauwezi kutoka bila nguvu ya kukutoa. Hivi unajua kuna watu huwa wanakufa maskini kwa sababu ya maeneo au mitaa walikozaliwa na walipo. Hebu fikiri pamoja na mimi. Hivi Ibrahim asingetoka kwao, angefanikiwa? Asingefanikiwa. Sasa kuna roho nyingine watu mpaka wengine wanakufa hivi kaburi hilo ti, lakini wanakufa kwa sababu wameshindwa kuhama pale walipo. Sikiliza, Biblia inasema hivi, napajua mahali ukaapo kwamba ndipo penye kiti cha enzi cha nani? Alipenda huyo mtu akae hapo? Hakupenda.
Hapana.
Nini kinakuzuia? Si uhame. Sasa unajua mtumishi, wewe unaongea tu kirahisi, lakini sasa unakufa hapo. Hapo anaambiwaje? Na wewe umeshika jina langu hata siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu aliyeuawa kati yenu. Hapo hebu angalia, unamwambia mtu hapo unapoishi kuna mtu alikufa hapo, au bado anaendelea kufanya nini? Kuishi. It need a power, extra power to move or to remove you from a certain place which is wrong and to take you away. And inahitaji neema ya Mungu kukutoa mahali ambapo sio sahihi ikupeleke sehemu nyingine. Inawezekana biashara unayofanya sio ya kwako. Inawezekana mtu ambaye unaamini kwamba ni mchumba wako sio kweli wa kwako. Kwa hiyo unahitaji neema ya kuhamishwa. Jumapili ndio lengo la mafuta hayo, kwamba utahamishwa kwenye kitu ambacho sio sahihi, eneo ambalo sio sahihi, utapelekwa kwenye kiti chako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utatoka kwenye kiti cha shetani, utaenda kwenye kiti cha furaha cha baraka.
Amen.
Are you here somebody?
Amina.
Are you here somebody?
Amen.
Yaani ukikosa itakuwa kuna kitu hapa kina shida. All we need shift. You need shift. Inawezekana umebaki kwenye level fulani ya maisha for a long distance time. How can you move there? Huwezi, hujui. You need the grace of God. Jumapili utatoka kwa nguvu katika jina la Yesu. Wengine wametambikiwa, wamefungiwa pale,